Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu? Leo tumekuletea kile kilichojiri katika kikao cha wanachama na mashabiki wa timu ya Simba Sport Club tawi la Ipuli, ambapo miongoni mwa ajenda kubwa ni pamoja na wanachama wa tawi hilo kuwa na kadi ya wanachama. Kikao hicho kimefanyikia katika ukumbi wa Watanabe unaopatikana Ipuli, Tabora, kikiongozwa na mwenyekiti wa tawi hilo Benjamin Maboya, na hivi ndivyo ilivyokuwa ndani ya kikao.
Ni watu 40 tu ndio wenye kadi za tawi la Simba, lakini wale 30 mpaka leo kadi zao zipo na hawajazilipia. Tuko pamoja? Lakini tukumbuke nilienda kudhamini huu mpambano. Mfanyabiashara hawezi kukaa na hela yake ndani ya wiki moja. Kadi hizi 30 zina thamani ya shilingi 150,000. Ni wanasimba hao waliothubutu wakaja wakapiga picha. Nimewafuatilia wanasimba wawili wanaonekana hawataweza kulipia kadi, hawa wawili. Sasa masuala ya kadi yana maamuzi haya mamoja, lazima tuwe straight. Asiyekuwa na kadi ya tawi si mwana Simba wa tawi la Ipuli. Tuko pamoja? Asiyekuwa na kadi, kwa sababu huwezi ukaenda kujisifia kule na mwana Simba, mtu anakuambia mwana Simba wa tawi gani? Ipuli nguvu moja, tuonyeshe kadi. Unaonyesha nini? Utaonyesha risiti ya ada.
Sanjari na hayo, Maboya amesema kuwa mpaka sasa tawi lina nguvu ya kupanda juu hadi kujulikana kitaifa kufuatia wanachama wake kuongezeka na kufikia idadi kubwa.
Tuna waliolipa ada 52, 53. Mmeniona? 53 tayari tuna nguvu ya shina letu kuanza kulipigania kitaifa. Mmeona hapo? Tayari watu tuna 55. Kwa sababu leo wanaweza akaja Mangungu hapa leo. Akifika hapa anaweza kumwambia shina lenu liko wapi hapa? Watu hai wako wangapi? Tuna watu 53. Atapiga makofi. Orodha ya ada hawa hapa wanalipa. Kadi za wanachama wa tawi hawa hapa. Tayari tunaonekana sisi tunaipigania kweli bendera ya Simba.
Kwa upande mwingine, wanachama wa tawi hilo wameweza kutoa maoni yao juu ya wanachama ambao si hai mara baada ya mwenyekiti wa kikao hicho kuibua hoja ya nini kifanyike juu ya wanachama ambao bado hawajalipia hela ya ada.
Ndugu wanachama, mimi naona hao ambao hawajalipia hiyo ada ya kadi, naona tuwape wiki moja tu.
Mwenyekiti, hizi kadi ungeka nazo, atakayekuwa anajitokeza alipiga picha na anahitaji kadi, basi kwa muda huo anatoa hiyo hela anachukua kadi yake.
Huyu mwanachama alikuja na akahakikisha kabisa kwamba anapopiga picha ni lazima uwe na shilingi 5,000 kwa ajili ya kupata kadi yako ili uwe mwanachama hai wa tawi la Ipuli Simba nguvu moja.
Hayo ndo yaliyojiri katika kikao hicho. Mimi ni Goodluck Muhete, mpiga picha wangu ni Angel Kasonta. Vilevile usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuweza kupata jumbe ya vipindi vinavyoendelea ndani ya Mawengi TV.